Majamani aje mko poa hapo hivyo Planetshakersmedia Msomalwa show niseme kutoke. Na leo tuko hapa hivi Jakani kupiga piga tu mastori tukifunzana 1 2 3. Tuko hapa hivi kwanza ni msanii ataanza na jina.
Pacho Boy 254.
Kwanza vile msikia ni msanii Pacho Boy 254. Swali yangu tu ni simbo simbo tu kufunzana kujiona 1 2 3. Sasa Pacho Boy, swali yangu ya kwanza ni kwa life ushaifanya nini yenyewe sitaka ulifanya na ukaregret huwezi kufanya tena?
Kukula demu ananyesha.
Nilikuwa kiaje?
Bana hapo hivi ndio nilikuwa sasa the first time kulala.
Asa msee mwenye anazipata situation kama hiyo ama kufanya kitu kama unaweza mwambia nini?
Ah, huo muda sijaribu bro, juu atachukia sana kuma.
Kwani ilikuwa aje? Jo, hebu kieleze kiundani kiundani.
Silikuwa the first time na dem pia ni kama ilikuwa hiyo siku ndio ameanza kunyesha.
Swali namba 2, kati ya baba na mama unapenda nani?
Lazima mimi napenda wote bro.
Juu kwa kuna wengine wanabagua mama, wengine wanabagua baba. Kama unapenda wote ni sawa, si ndio?
Ah, mimi napenda wote. Mimi siwezi chagua wazazi.
Mtu
Juu itokee siku mmoja amekufa mwingine amebaki.
unajua kifanya nikakuuliza hivyo, juu wengi wetu hapa Kenya hapa sasa hivi ile situation iko. Wengi wetu wamelelewa na single mother, wengine single father, lakini kama umelelewa na wazazi wote huko best, ndio?
Ah, mimi nimelelewa na wazazi wote na wote hawajai nitukana, wote walikuwa wananipenda. Sana wapenda wote.
Msemo anakosea wazazi heshima, kuwadharau, kuwatukana, unamwambia mwambia nini?
Au mtu ni mjinga tu. Kitu cha kwanza haitakani utusi mzazi wako bro. Hata mtu wa familia, hata ndugu yako kama sister yako. Huyo ni mtu mwenye anaweza kusaidia, unaona. Kitu mimi nasemanga mzazi paka lazima umheshimu na familia yako yote paka lazima uheshimu tu. Juu ujuangi ni nani atakusaidia. Saa hizi wewe ukishikwa kwa polisi nani atakusaidia? Si ni mzazi wako? Ndugu yako ndiye anaweza kukuhurumia sana. Ndio nikwambie tu ukweli. Hata ndugu yako akiwa ulimkosea lakini akikupata kwa shida paka akuhurumie. Sasa siku zote mimi napenda familia bro. Wote nawapenda.
Kwako kurudi kwako kwa nyumba inafaa ombe ruhusa, unafaa upige simu na kuja, ama kwako unaweza ingia dakika yote?
Hata mimi nyumbani naingia wakati wote. Hata sasa kwetu, hata nikwambie, hata niingie saa 7 usiku mpaka lazima unifungulie. Hata kama ukali iko nikule.
Si tukimaliza,
Kwangu itakosa aje sasa mtakosa aje kunifungulia? Kwangu naingia wakati wote.
juu kuna wengine wanasemanga yeye before aende kwake lazima apige simu ambie bibi anakuja.
Ah, mimi simpiki. Na hata mimi kwanza sitaki bibi kwa maisha yangu.
Wewe umesema single forever.
Yeah. Hivyo.
Iko hivi, si tukimalizia kwa hii show yetu tuseme kutoke. Tukifunga tukimalizia huwa anapea mtu dakika moja ama mbili ya kujiongelea kitu tena muuma kwa roho, ushaikosewa ama ushaitumika mbaya ukachanishwa, wewe unaweza ambia ni mtu alikosea mtu kama huyo?
Tangu nizaliwe sijaidanganywa bro. Lakini the first time nilidanganywa na mheshimiwa mkubwa sana PK Salasya. Hiyo kitu wanga inaniuma sana juu huwa nikifikiria hiyo kitu najionaga kama mimi ni mjinga. Salasya alinidanganya kwamba nimtolee ngoma, nikamtolea ngoma ikakuwa hit song bro. Nimeenda interview hizo Royal Media zote za Western, Sulwe, wapi kote kumpromote hiyo Salasya. Hata kupepa tu 1000 hivi kunipea hakuna shida, lakini mheshimiwa mkubwa mtubwa huko na akili ananipigia simu ananiambia, Pacho Boy vipi? Weka show kama nikusupport. Nimeweka show, nimeita mafans, show imejaa, hakukuja. Kumpigia simu tena ashiki. Tena juzi ananipigia simu anasema nitakuwekea kitu. Hakuweka kitu. Sasa mimi kitu naweza sema kitu inaniumanga ni hiyo peke yake. Mheshimiwa PK Salasya ni mkora sana. Ni mjanja na ni mkora, mkora vibaya. Aje kutanganya ati yeye anasaidia Gen Z. Hiyo ni ujinga tu. Na mimi si ati sifichi, mimi simuogopi, mimi namwambianga ukweli. Hata namwambianga akitaka kunitafuta naishi tu hapa. Soweto akuja anishike. Juu of course inaniumanga juu nilienda studio nikalipa 20K, nikamtolea ngoma na chai na alienda akafanya na ngoma yangu kampeni. Huko unasikia? Ngoma Tesa tena ilienda sana. Unajua mimi itakuwaje mimi natrendisha mtu mwenye haezi nisaidia? Na ni mheshimiwa. Nimeacha mheshimiwa wangu akoko natrendisha mtu anatoka huko Miasi. Sasa mimi naweza sema hiyo peke yake ndio inaniuma sana, inaniumanga kila siku. Hata nikilala huo mtu namfikirianga kila siku. Yaani mpige Salasya ajue tu Pacho akilalanga hivi akiamka anaamkanga na yeye. Jua kwa inifanyia poa. Kitu cha kwanza kuniaibisha mbele ya mafans. Walikuja wengi tu, angekuja tu hata ningefurahia. Sasa angekuja tu hata angenipea pesa ningefurahia. Yeah.
Manze, I hope umesikia wanasiasa bana, waache kutumia mayouth, waache kutumia si kama youth mbaya. Mtu anajitolea na power yake yote, anafanya shughuli zake na sacrifice. Wewe uko hapo hivyo tu, wewe unafaidika kwake, hutaki afaidike. Si kwanza Salasya ni youth kama sisi tu. Sasa mbona boy kaa tu huyu amejituma kaa huyu, mbona ufanyie hivyo? Manze Salasya si poa. Na kwanza vile si kama si saidia wewe tunakutambua. Ama unataka uende nyumbani, ama unataka uone tama. Hiyo si poa. Salasya, please, please, sikiza kilio Pacho Boy. Maza hiyo si fair kitu ya kufanyia Kujitolea kwa roho tena mtu wa nyumbani especially. Mimi za kwa mimi message mfikie vizuri. Mimi nataka kuongea kwa Kiluhya. Mimi nataka kuongea Kiluhya, message mfikie vizuri.
Ese sindu sinyala nasaba khu mheshimiwa PK Salasya. Mi naweza muita tu mheshimiwa juu ni mheshimiwa, siwezi mdharau. Yeye alipe tu hizo pesa studio, hizo 20K. Jupata wananita hizo pesa, alafu hata mimi asinipee kitu. Hiyo peke yake tu. PK Salasya ndiye ameniletea hizo mashida mingi. Amefanya mpaka saizi hata sina YouTube kwa ajili yake yeye. Na yeye ni mheshimiwa, anakula vizuri. Saizi anatembea huko na mama na wasichana sijui nini. PK Salasya kwanza, kitu ya kwanza aoe. Unaona? Huenda labda akioa at least bibi atakuwa anampatia advice. Ya. Yaani aile akabo mkasi amre munju. At least hatakuwa mkora mkora. Ameoa wapi? PK Salasya hajaoa. Hii mambo ya kutinyana jina huko ndio hao wasichana wanamchanganya mpaka anakuwa na ujanja. Na asipochunga ndugu yangu atakula one time, sikutanganyi. Na niko na yeye, si joke, niko na yeye. Alipe hizo pesa, mimi sitamsamea. Asiniangalie kama sina platform. Bro, niko na platform sana. Nimetembea mpaka Royal Media, hata anajua yeye mwenyewe. Salasya aje kujiona bana. Akuja alipe ngoma bro.
Mazee, thanks kwa kuwatch. Make sure umefollow, umesubscribe. Mazee, asanteni sana.